Shughuli za kuvuna asali kutoka kwa mizinga haipendwi na wengi, na wanaoshiriki aghalabu huvalia mavazi rasmi kisha hubeba vichuma na vikopo vya kutoa moshi ili kutuliza nyuki. Lakini tofauti kwa Stanley Gaitho mwenye umri wa miaka 28. Siku moja tulikutana naye saa 5 asubuhi katika kijiji cha Matharaini, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a, akiwa shambani kwa mzee Stanley Kinyua.
Kazi yangu inakuanga kudeal na nyuki. Sasa nilianza hii kazi nikiwa na miaka 9. Huyu ndiye African Wild Bee. Mkuki inakuaga na hapa. Ndio hii unaona ikitaka kutoka.
Kisha tulienda ambako mizinga imewekwa. Gaitho aliingia kazini. Alifungua mzinga mmoja baada ya mwingine bila kuogopa nyuki. Nyuki walionekana wametulia baada ya moto kuwashwa chini ya mzinga.
Kuna ile lugha tunazungumza na wao. Watulie tu. Ni mimi niko na nyinyi. Hawezi muuma.
Wakati huu wakazi wanatazama kwa umbali huku wakiwa wameshangaa Gaitho akivuna asali bila ya kuogopa kuumwa na nyuki.
Hakuna kitu natumia, ni nguvu ya Mungu tu. Wanasemaga eti ni uganga. Ai, hii si uganga natumianga. Hii ni mabaya. Ona venye tu wananionea aibu nyuki wakinikaribia. Rafiki wangu wa karibu.
Mi nikishika zinaniuma tu. Lakini yeye bado haumwi.
Baada ya kuvuna asali, Gaitho huiuza. Pia anauza nyuki kwa yeyote anayetaka kuwafuga.
Kama wamekatalia kwa nyumba na kujia, naenda naweka kwa mzinga. Kama wamekatalia kwa shimo na waendea bado. Naweka kwa gunia kama maharagwe.
Changamoto kwake ni wizi wa asali hasa masaa ya usiku.
Kuna wengine wanaitwa honey badger, kuna wengine wanaitwa bee louse. Na mimi pia ni pest ile kubwa zaidi wa nyuki.
Gaitho anatarajia kuwa siku moja atajiunga na shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS.
Hao KWS wakiniita hawataisumbuliwa na nyuki. Mahali wamehang naendea wote. Na wachota naenda naweka kwa mziga. Hata ya zile manyumba zimekatalia, hata ni huko mtaani naenda na watoa kwa hizo manyumba. Kama unaweza fanya kitu, hebu ijaribu uone utaweza. Lakini ukilala hutapata kitu. Ile kitu unafiru iko ndani yako, Ijaribu na utafaidika.
Kulingana na wataalamu, ufugaji wa nyuki ni miongoni mwa shughuli zisizokuwa na changamoto nyingi. Nyuki ni adui ya binadamu tangu jadi, lakini kwa Gaitho inaonekana kwamba ni rafiki wa karibu, huku shughuli zake za kutoa uki zikiwashangaza wengi. Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.